Naibu gavana wa Tana River Mahat Loka ameongoza hafla ya uzinduzi wa mafunzo ya kozi mbalimbali katika chuo cha kiufundi cha Madogo gatuzi dogo la Bangale. Naibu gavana huyo akiongozana na viongozi wengine wamesihi vijana kujiunga na chuo hicho kupata ujuzi utakaowezesha kujitegemea na kuacha uhalifu.
Na wale wako na fikra, wale vijana wetu ambao wako na fikra ya kwenda kwa mambo ya uharibifu kama kuibia watu vile OCPD alivyosema, tafadhalini wekeni silaha yenu chini. Keep down your tools. Wekeni silaha yenu chini, murudi mkuje hapa shuleni. Mimi watu 20 niko tayari kuwalipia wasome hapa mahali. Tuchanganye, iwe ni vijana pamoja na wasichana pamoja na kina mama pamoja na wazee.
Lazima wewe ujijue wewe mwanamke ni jembe. Sisi sio wale saa hizi tunakaa kwa nyumba kuosha vyombo na kupika, hiyo imepitwa na wakati. Sisi lazima tujitolee tufanye kazi. Kwa hivyo kama kuna wamama pia ni vizuri sana wamama wakijitokezea. Kwa hivyo pengine wale wamama watajiunga, wale 10 ya kwanza mimi nitawalipia fees yao ili wajiunge kwa hii shule.
Kupeleka watoto shule ni kazi yako mzazi, sisi ni kusaidiana na nyinyi. Chief akiwa hapo, wazee wa nyumba kumi akiwa hapo, msaidiane, ni kusaidiana tu, lakini wewe mwenyewe kwa sababu ya nini? Hiyo faida ya hiyo masomo ni wewe kwanza ndio utafurahia kuliko hata mimi. Mimi sitakuwa wakati huyo kijana wako atakuwa daktari, mimi nitakuwa wapi?
Hayo yanajiri huku wawakilishi wadi wa Madogo na Sala pamoja na wazee wa jamii wakihimiza wazazi kupeleka wanao chuoni humo, kwani viongozi wamejitolea kusaidia kufadhili elimu yao watakaojiunga, akisema hiyo ndio njia pekee itakayopunguza uhaba wa ajira na uhalifu miongoni mwa vijana.
Mimi niko tayari, that's why nimepeana hapa 160,000 wakuje wasome training hapo ndani. Umesikia training ni only 3,000 shillings. Na vile Alfred amesema ni ya kwamba mimi Madogo, watu Madogo ni 30. Kama kila mmoja ni 3,000, si jameni nimeshalipia wote. Na bado nakudai 70,000. So nataka hiyo 70,000 wengine wajiunge, wache Shabini wa Sala yeye pia alipie wake 45.
Kila chief naomba tafadhali kuwa na list ambaye hao watu wa 45 na zaidi wakuje hii shule wasome, na nyinyi na mimi tusaidiane ili tufuatilie pesa ya bursary ifunze watoto wetu, si ipotee tu ende namna hiyo.
Sasa tumeletewa faida kama hii. Ni jukumu yetu sisi kama wazazi tufaidike na hii maendeleo imeletwa. Tunafaidika namna gani? Natakikana tulete watoto wetu tusomeshe. Hiyo ndio faida tuko nayo. Na watoto wetu ikiwa tunaona kitu kama hii bado wanarandaranda kwa barabara na wako na wazazi na waona maendeleo kama hii, kuliko lete kama hii, waletwe shule kama hii. Kesho tunalalamika mtoto wangu ameshikwa na polisi, sijui.
Nataka kuwasihi wenyeji wetu wa Madogo kwa jumla, si kina mama, si vijana na si hata wazee, hata mzee kama mimi. Iwapo shule kama hii imewekwa hapa, nimejaribu kutembea huko ndani nilipokuja, sharani mzuri mzuri ziko ya kutumia stima na manyo, lakini inakosekana watu wakuja kusoma hapa. Kwa nini? Mpaka watu waanze kufuatwa na kubembelezwa ili wakuje kusoma. Je, nimeuliza hata manager, sharani kushona inataka degree? Nimeambia hapana. Sharani kushona inataka lazima una certificate ya form 4? Nimeambia hapana. Kwa nini hawa kina mama wasichana wetu wamejazana hapa, mbona wasiweze kuja kusoma hapa wajifundishe hizi sarani? Enda mji ya Garissa, ukiona wasichana wadogo wadogo hawajaenda shule lakini wanakuwa ni mafundi ya kushona hizi nguo, wamejifundisha kutoka wapi?
Dennis Maithia, KYTV, mjini Madogo, kaunti ya Tana River.